Nilikuwa nataka uniambie kidogo, nyota ya Wema imeonekana kung'ara sana. Kwa yale maneno yako kidogo, unaweza kulizungumziaje hilo kwa yale maneno yako, kwa nyota ya namna hii?
Wema sio tu nyota ya Wema. Wema ni mtu ambaye amezaliwa special of course. Sawa eh? Wanasemaga sote mchafu achafuki. Alafu unaambiwa ukimwona mwana mwenzio anajaliwa usimwekee kidogo kisokolo kwinyo. Hii ni shani ya Mungu. Unaona vizuri, ukimwona mwenzio anabarikiwa msifu. Kumsifu mtu sio mchezo. Kuna watu wengine wamezaliwa kiangazi. Kuna watu wengine wamezaliwa masika. Wenye nyota zao. Unaona vizuri, waseni watambe, wameshushwa kwa kitabu.
Unaambiwa bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi.
Usilalie mlango wazi.
Unaweza ukailalia na ikakupita hivyo hivyo.
Usipate chochote. Sasa unapomfanya unazungumzia Wema, umzungumzie mtu ambaye kashata kashata tu labda za machicha, kashata kashata labda za kungu, unamzungumzia mtu ambaye tayari yuko special. So, wewe ukaambiwa tutaja top 5 yako nani na nani?
Mashallah.
Huwezi kukosa Tanzania Sweet ya Wema Sepetu. Ukweli tuseme, tuongee kwa sababu mwenyewe yupo, hatupambani, tunaambiana ukweli, tuko kwenye zama za ukweli na uwazi.
Na uwazi.
Ni mwanamke ambaye mwenye spirit, mwanamke ambaye anafanya kitu, unaona vizuri, mwanamke ambaye pia ana kitu. Yaani mimi nakupa hii maono yangu. Soon tunarudi, Mheshimiwa Rais akiingia soon, huyu DC mpya, mimi nakupa hilo.
Umemaliza, umemaliza.
Mimi nakwambia hilo. Mimi nakwambia hilo.
Umemaliza.
Kiukweli kabisa. Kwanza niwashukuru meza kuu wote. Niwashukuru pia crew nzima ya Kalma. Wema, mimi sina wasiwasi na wewe. Naamini uwezo wako. Naamini kile ambacho Mungu amekubariki kama kipawa, na Watanzania wanakupenda. Ukiamini mpaka uko ndani ya DStv umepata bahati hii. Mimi nisema bahati kwa sababu DStv bwana haionekani mwisho kibamba. Sawa, hatuonekani mwisho kibamba sisi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwako, kwa sababu naamini wameangalia kakaangu hapa Baraka Shelukindo atasema kwa kitu, una kila sifa za kuwepo ndani ya Maisha Magic Bongo. Tukisema sisi ni wakongwe, basi tunaashiria kwamba tunapenda vya kwetu. Na bado tukisema kwamba Wema tunakudai, tunakudai kitu kikubwa sana kwenye game, kwenye tamthilia, kwenye maigizo, kwenye filamu na kadhalika. Ni mtu ambaye una mchango. Ukimuuliza leo mtoto mdogo Wema, atakwambia Wema Sepetu, bado uko kichwani mwa watoto. So ni kitu kikubwa sana. Hivyo niseme tu kwa mimi nikiwa kama mwanafamilia wa DStv, nikiwa kama mwanafamilia wa Maisha Magic Bongo kutokea pale mizani ya Ushambenga. Waambie wenzangu mpo. Nikisema kijicho che, kijicho cha. Kijicho che. Sijawasikia jamani kina baba, sio mbaya. Najua mna muda mwingine mnanishambulia sana, lakini ndio ukweli tunaambizana, ukweli tunaambizana. Ule ndio ukweli na ndio maisha yetu ya Kiswahili na ndio vitu ambavyo vinaendelea. Ndio tukasema kwamba sisi ni wakongwe, tunapenda kuzalisha vile ambavyo Watanzania na Waswahili hususani wanavitizama. Huenda wewe labda unaishi Mbezi Beach, unaishi Masaki, huwezi kujua vitu ambavyo vinaendelea katika mizani ya Ushambenga. Lakini ndio maisha ambayo mtu mwingine ambaye anaishi huko Kingugi, Buguruni kwa Mnyamani, kuna kitu inaitwa Chakala Simba, unapajua huko. Ndio vitu maisha ambayo yanaendelea. Sisi kama wanafamilia wa mizani ya Ushambenga tukasema hapana, tuweze kushare na Watanzania, lakini pia hata kwa dunia nzima ambayo inatutazama kupitia Maisha Magic Bongo ndani ya DStv. So ninayo furaha kubwa sana kukuwakaribisha jamani, karibuni sana. Ukimwona siku zote kuku na kamba mguuni ujue ni mgeni. Na nyinyi wana Kalma jua mna kamba. Sasa hii leo rasmi tunawakata tarehe 1 tunazikata kamba zenu kwa kuarisha rasmi ndani ya Maisha Magic Bongo. Karibuni na jioneni mko nyumbani, na tunataka tuone vitu kweli, vitu kweli, kwa sababu si kila siku tunazalisha ni Wakongo, basi tuone vitu kweli kwenu. Lakini pia kitu ambacho pia kingine ni enjoy, ni mkifurahi kwenu. Wema kuona vitu ambavyo watu tofauti ambao tumewazoea. Kila kitu tuna kwenye cover tunamwona mtu mwingine kaja pale mara nani mara nani, wote hapa sura zile zile. Lakini sasa hivi umefanya kitu kikubwa. Nikisema mimi leo ndo nakubatiza kweli, ile Tanzania Fit ati leo ndo ile kubatiza rasmi. So hongereni sana wana Kalma. Hongereni sana, na tunahitaji kuona vitu vizuri kwenu. Na sisi tunasema kama sisi hatujaangusha DStv kuanzia programu zote ambazo zinaonekana ndani ya DStv, naamini hata nyie pia hamtoweza kutuangusha, mtakuwa mmekuja kwa mashambulizi barabara. Yaani hapa ndudu andada. Andudu mambo kama hayo. Sitaki kuongea mengi kwa sababu naweza nikaongea mengi sana na mwisho wa siku kasoma wasifu kwa marehemu. Nawapenda na wajali, asanteni sana kwa nafasi hii. Karibuni sana na Kalma kwenye Maisha Magic Bongo. Tunawasubiria kwa wale hapo pia hamna kifurushi, hamna pia hamna DStv, ndio muda mzuri kwa jueni jamani. 99,000 tu ya Tanzania, miezi miwili unapata pale, lakini wale ambao wenye vingamuzi 19,000 tunapata kifurushi cha bomba. Unazidi kuenjoy, raha iko huku, huko unangoja nini? Raha iko huku, huko mnangoja nini? Asanteni sana.